Polisi hivi sasa wanazuia Canter ambayo inaaminika kubeba dhahabu bandia.
Gari hilo lilizuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili kuhusu sakata ya dhahabu bandia nchini.
Saa 9:30 alasiri, Canter yenye usajili wa nambari KCH 527T iliwasili katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI chini ya ulinzi mkali. Canter ina shehena ya visanduku vinavyoaminika kuwa dhahabu gushi. Uchunguzi wetu umebainisha kwamba gari lilikuwa linaondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta katika eneo la kupakia na kupokea mizigo mwendo wa saa 8 usiku. Hata hivyo, wapelelezi kutoka DCI waliwasili ghafla na kuzuia Canter hiyo. Msimamizi wa Canter awali alielezea walinzi wa eneo hilo la kupakia na kupokea mizigo kwamba walikuwa wanahamisha vitu kutoka ofisini. Gari lilizuiliwa kwa takriban muda wa saa 10 na kikosi maalum cha kukabiliana na uhalifu nchini kabla ya kupelekwa katika makao makuu ya DCI. Hata hivyo, haijabainika shehena iliyobebwa ni ya aina gani. Dereva na msimamizi wa gari wanazuiliwa na DCI huku uchunguzi ukiendelea. Imedaiwa kuwa walaghai wa dhahabu gushi hutumia eneo hilo kuwatapeli wanunuzi wa dhahabu kwamba mali yao imezuiliwa na polisi katika uwanja wa JKIA na kwamba wanahitaji pesa zaidi ili kuhonga maafisa usalama ili mzigo utolewe. Haya yanajiri takriban wiki 2 baada ya visanduku vingine kupatikana na dhahabu bandia katika eneo la Kaputei, Kileleshwa jijini Nairobi na kusababisha kukamatwa kwa washukiwa 16 akiwemo Jared Kiasa Otieno. Washukiwa hao ambao walisomewa mashtaka dhidi yao kotini watafikishwa mahakamani tena Jumatatu kusikiza kuamuliwa kwa ombi lao la dhamana. Wakati huo huo, uchunguzi dhidi ya sakata dhahabu bandia inahusisha washukiwa kutoka humu nchini na familia ya milki za Kiarabu UAE ungali unaendelea. Huku uchunguzi ukiendelea, idara ya polisi inakamilisha ripoti maalum kuhusu sakata ya dhahabu bandia inayohusisha nchini Kenya na Dubai. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji anatarajiwa kupokea ripoti hiyo hapo kesho. Seth Olale, NTV katika makao makuu ya DCI.